Tucheze mwanangu mziki wa singeli, njoo tucheze we mama mziki wa singeli. Iligoma tamtam haina vya kumbwela, iligoma tamtam haina vya kumbwela. We na meseni halali anapiga singeli, we mwambageo silali minaimba singeli, we bwana Tito halali anacheza singeli, wanangu anainama inuka, Ilala nainama inuka, Temeke wanainama inuka, Kinondoni wanainama inuka, twende. We kama una geto mwana kuonyesha funguo, we kama una geto we baba onyesha funguo, we kama una geto mwana kuonyesha funguo, we kama una geto we mwamba onyesha funguo, weka tena tuna mageto, tuna mageto, we mwanangu tuna mageto, tuna mageto, we masera tuna mageto, tuna mageto, weka we na geto langu, we na geto langu, we mwamba na geto langu, ana geto langu mwanangu.
Naombeni tulieni. Tumetulia mama. Umenielewa?
Ndio mama yetu.
Hapa ni timu Wema real au timu Wema fake? Mbona niliwaambia mniletee yule aliyokuwa anatukana hamjamleta?
Tunamtafuta.
Mimi ninaye namba yake.
Sawa.
Umenielewa? Na nyinyi mnaye namba yake. Huyo anajifanya yuko timu Wema, timu Idris. Umenielewa? Kaanza kunitukana mimi. Na nafikiri hiyo message mliforwardiwa.
Yes. Ndio mama.
Naomba kama mko kwa Wema kinafiki mtoke.
Kabisa. Yaani hamna mnafiki hapa, wote
Nawaambieni, naomba mnisikilize. Naombeni mnisikilize. Wema amewahonga hela.
Yaani wenyewe mapenzi
Kama kawahonga hela, naomba kuanzia sasa hivi mwacheni mwanangu.
Mama tumwache, umetuzalia sisi.
Naombeni wakina nani ambaye wamehongwa shilingi 50,000 50,000 wameenda kwenye timu nyingine? Mnaweza kuniambia? Wambea nyinyi. Wambea nyinyi. Ndio maana leo nimekataa watu wengi.
Ndio.
Sikutaka watu wengi nyumbani kwangu.
Kabisa.
Nimetaka watu wachache kwa ajili ya dua.
Ndio.
Naomba kama mnapenda Wema, mpendeni kwa mapenzi yote, kwa dhati.
Ndio mama.
Naomba sitaki mumtukane mwanangu.
Ndio, hamna shida. Sisi ndio madefender.
Wengi mnamtukana mgumba. Naomba tafadhalini.
Hiyo mipango ya Mungu.
Na hakuna mtu, Mungu ndio mwenye kupanga mgumba ni nani.
Ndio mama. Asiyemjua Mungu huyo mshenzi.
Sasa swala ni kwamba mimi yoyote yule, mimi bado namtafuta yule ambaye amenitukana na mimi nitampata kwa njia moja au nyingine.
Atapatikana.
Ametukana sana, kaniomba radhi, katuma message ya kuomba radhi, lakini mimi bado namtafuta. Umeelewa? Sasa ninachowaomba mwe na Wema kwa mapenzi, Wema hata wanunueni.
Mama.
Kama watu wengine wanapewa shilingi 50,000 50,000, shilingi 100,000 waingie timu fulani, sio Wema.
Yes mama. Yes, yes. Asante sana kwa
Kama mmempenda mpende kwa dhati. Na yoyote yule sasa hivi mitandao haifichiki.
Ndio mama.
Na tutamshika tu.
Unampata. Ndio mama.
Mimi nina namba yake, anabadilisha namba sana na namjua kwa sura.
Ndio mama. Inshallah itawezekana.
Na waambieni namjua kwa sura.
Ndio mama.
Basi mama.
Nachoomba mwe naye kwa amani.
Sawa mama. Sawa mama.
Wewe umetokea wapi wewe sababu?
Kaingia kama mzimu.
Basi mami tumalize au huyo mtu asikutoe povu. Anakutoaje povu?
Hapana, ananitoa povu kwa sababu kanitukana.
Sisi hatunaga tabia kutoka.
Yaani tutamnyoosha tu mama, achana naye. Mama,
Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Nataka kuambia kitu kimoja. Umeelewa? Mimi leo nimevaa ushungi na mheshimu Mungu, lakini mimi ni kareti mmoja mzuri sana. Sasa mimi mnafungua champagne, lakini swala ni kwamba ninachowatuma, nileteni yule msichana aliyetukana.
Tufungue champagne tule keki.
Mama usitoke povu, sisi ndo madefender.
Mtu anapewa kikombe cha kahawa anaenda kulala. Hivyo yani.